Ni silaha ya ukweli juu ya Mungu wako. Silaha ya ukweli juu ya Mungu wako. Kwa unamwamini Mungu wako kwa kiwango gani? Kiwango gani ulionao juu ya imani yako? Ndio maana Paulo amezungumza katika Efeso hizo silaha. Efeso 6 mstari wa 10, 11, 12, 13, 14. Nataka nikujenga kitu fulani. Sasa kweli, maanake imani yako ina ukweli kiasi gani? Alafu namba mbili, haki. Haki kwenye mamlaka uliopewa. Umethibitika katika haki, umewekwa mbali na kuonewa. Haki. Yesu alichokifanya pale msalabani, alitupa haki. Alitupa haki ya kuishi maisha ya ushindi. Sasa unapojua haki zako ulizopewa pale msalabani, okay, tayari hiyo ni silaha. Hiyo ni silaha kumshinda shetani. Nasema haki. Kinachotesa watu wengi hawajui haki zao. Unapopigwa na wachawi, wewe unakanyaga, hujui haki zako. Nasema umethibitika katika haki. Umewekwa mbali na kuonewa. Isaya 54:14. Umewekwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, haitakukaribia. Kwa hiyo nasema kwamba okay, silaha aina namba 3 ni silaha inaitwa dirii ya haki kifuani. Hiyo dirii maana yake ni uzio wa kimamlaka uliopewa. Sikiliza. Anasema kwamba nitakuzungushia wigo. Anasema wigo. Anasema wigo. Wigo maana yake ni ulinzi ambao hakuna mtu mwingine anaweza akapita hapo. Ni ulinzi unaoshinda ulinzi wote. Sasa ukishajua kwamba okay, umezungushiwa wigo, hakuna haja ya kuogopa nguvu za giza. Sababu ikirushwa kule una uwezo wa kuzuia. Mungu nisaidie. Haleluya. Sasa watu wengi sana hawana silaha, ndio maana ukipigwa silaha inakuja direct. Zamani watu walikuwa wakienda vitani wanavaa chuma fulani kwenye kifua, risasi sipenye wala mishale ifanyaje isipenye. Sasa walikuwa wanafunga hapa kwenye maungio. Sasa mishale ilikuwa inapenya hapo kama mtu mwenye shabaha, lakini alikuwa anaongelesha kabisa kwa haipenyi silaha yote. Walikuwa wanafanya hivyo zamani. Sasa ndio mwanajeshi akienda lazima avae vile vitu kwenye kifua. Kwani avae? Kwa sababu hapa ni mauti imekaa. Hapa ni mauti imekaa. Hapa ni mauti. Unaweza ukapigwa huko ukavunjika mguu lakini ukaishi. Sababu Mungu nisaidie. Sasa kwa nini watu wengi sana waliookoka wakishambuliwa wanashambulika? Ukishambuliwa usiku unashambulika. Huna silaha. Na kwa nini una silaha? Wewe upendi kuomba, upendi kukesha. Sababu silaha zile unapata kwenye kukesha saa nyingine. Kuna silaha huwezi kupata hivi hivi, lazima ukeshe. Na kuna silaha inatakiwa upate kwenye kufunga, maombi ya kufunga. Na kuna silaha inatakiwa upate kwa ajili tu ya kunyamaza saa nyingine. Unajua kuongea ongea inaweza kapeleka silaha zote. Sababu saa nyingine unajua kuongea sana, mtu ameshachunguza moyo wako. Ameshajua kiwango chako cha imani kiko kiasi gani. Ameshajua udhaifu wako. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Sasa haki, hebu sema haki. Hebu sema dirii. Sasa dirii maana yake ni ulinzi kwa kweli. Okay? Silaha namba 4 ni silaha ya mamlaka tuliyopewa kwa njia ya imani ambayo inaitwa, yeye Paulo akaita mshipi. Mshipi kiunoni. Ni mamlaka tuliyopewa na Yesu. Nimewapa mamlaka yote kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za ule adui. Mamlaka, nasema mamlaka. Sasa mamlaka unapopewa, mamlaka umepewa silaha. Umepewa mamlaka ya kukanyaga. Yeye akaita mshipi kiunoni. Ni mafumbo ameleta, akaita mshipi. Sasa watu wengi hawana mamlaka, ndio maana unapotafuta saa nyingine unakuta sehemu unapigwa na wachawi, unapigwa pale, unapigwa pale, unapigwa pale na unalia. Kwa nini Mungu hanioni? Kwa nini Mungu hanioni? Nakwambia, kwani hujavaa silaha? Na imesemekana vaa silaha zote za Mungu ili uweze kushinda siku ya uovu. Siku ya uovu ni ipi? Ni siku unaposhambuliwa. Sababu siku unaposhambuliwa ndio siku ya uovu imekaa pale. Siku unapopigwa vita ndio siku inatakiwa, ndio siku ya uovu. Siku unapotukana na watu, siku unapoinukiwa na watu fulani, hiyo ndio kipindi cha uovu kimeinuka. Siku unapoona vita kwenye uchumi wako, uchumi wako unapigwa, ndio siku ya uovu hiyo imekumbukwa.
Kushambulia. Unasema nitamkemea alaye. Na maana kwamba kama hujatoa vizuri, hamkemei anayekula. Atakuja atakula, atafyonza. Na ibilisi huwa nisikilize, huwa anachukua dabodabo. Na huwa nisikilize, kuta mtu mfano kama utoe fungu la kumi, unaweza kukuta unaishia hospitalini. Hali wewe kwa mwezi hospitalini, unaweza kaishia 300,000 lakini. Unakuta watu wengine sasa unakuta hela nyingi inaishia hospitalini. Kuta mtu namna hiyo, kwa hakuna fungu. Kwa maana yake kuna mahali shetani anakula hiyo hela. Kuna mahali anapitisha tu, ale tu hela. Ale tu. Ale tu. Na unafurahi kabisa. Ale tu. Unasema hamna hata shida, nimeambiwa nipeleke tu, napeleka uchumi. Napeleka. Sasa nafsi yako kuna mahali utaitolea tu. Ukataka kutoa kwa Mungu, huwa kule unalazimishwa kutoa kisheria. Hata kama hutaki. Sema Mungu nisaidie. Vita vya kanisa viko hapo kwenye uchumi. Nikwambia kabisa ukweli, unaposhambuliwa hapo kwenye uchumi, jioni mwenyewe adui amepitia wapi, umefungua mlango wapi? Huu mlango nimefungua nini? Nani ameruhusu mlango nipige? Sababu uchumi ni kanuni tu, uchumi ni kanuni. Hali yako ya kiroho, kulinda hali yako ya kiroho ni maombi, neno. Ni maombi, neno. Pata maarifa. Ndio unalinda hali yako ya kiroho. Hiyo ndio ulinzi wako nini? Unajua kabisa nikiomba, nikisoma neno, nikisikiliza neno la Mungu lenye maarifa, nitavuka kiroho. Na mimi na viwango vingine kiroho. Okay, afya yangu ni kitu kinacholinda afya yangu. Okay. Kuna sadaka inaitwa ulinzi. Kuna sadaka ulinzi ni sadaka kulinda afya yako. Hata ukijeruhiwa inakuwa sahihi. Kuna mtu mmoja alianguka akaanguka katikati ya barabara. Akaanguka kama alikuwa anatoa sadaka upendo. Akaanguka katikati ya barabara. Sasa kwa imepitia tu kaanguka putu katikati ya barabara. Sasa watu wakamwambia amekufa. Amekufa, sema sijafa. Umevunjika tu, nasema sijavunjika tu. Akaanguka akatembea sasa. Huyu ni jini. Huyu ni jini. Mbona hata hamna hata shida? Ni jini, watu wakasema ni jini. Hapo akatembea mwenyewe jini. Sasa akasema huyu ni labda ni jini fulani. Lakini Mungu alimlinda. Na aliangaliwa kama ataruka mbele hakuna. Lakini alipigwa pa. Lakini mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Sema amina. Anasema atakulinda na tauni ya ribwe haitakuja kwako. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Na uwele wa ribua adhuhuri haitakanyaga kwako. Uwele manake ni vita, uchawi unaotumwa kwako ili kudhoofisha afya yako. Uwe mtu ambaye wewe ni wa hospitali usiku na mchana. Uwele unaruka adhuhuri wa uchawi unaotumwa mchana inatumwa kwa mtu ambaye ana ulinzi, ana sadaka ulinzi. Na sadaka ulinzi walitengeneza mfumo kwamba okay, mimi sadaka yangu nimetoa sadaka ulinzi fulani. Okay, hii sadaka kazi yake ni kunena kwa ajili ya afya yangu. Ni kunena, ni bima yangu. Naiwekea bima. Bima sio ambayo tuko nayo ya dunia, ya serikali sawa, lakini bima ya Yesu ni zaidi. Sema amina. Sababu bima ya Yesu ina nguvu kuliko bima ya dunia. Unaweza kuwa na bima, saa nyingine hata ugonjwa uliopata isikutibu ile bima. Hata saa nyingine ukatibiwa na bima yako, lakini usipone. Sababu ni wanadamu, lakini Mungu akikutibu, nisikilize, ni uponyaji wa milele. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Haleluya. Kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 5 na 6. Soma hilo neno vizuri itakusaidia. Unajua mimi nameza neno, sema Yesu nisaidie. Vita vya kanisa vimekaa kwenye utaratibu wa kimungu. Sema mtiini Mungu, mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Unapomtii Mungu wako tu, mmempiga shetani. Ukishampiga shetani, lazima akukimbie. Shetani huwa hakai sehemu yote ambayo mtu anamtii Mungu, hata siku moja. Yaani watu wanapomtii Mungu, Ibilisi akae pale. Afanye nini? Afanye nini? Wewe Ibilisi anakaa sehemu ambayo watu hawajamtii Mungu. Kama unakaa sehemu ambayo wewe unasema tu Mungu ni mradi, yaani unaishi mradi, mradi, unakaa na Ibilisi, unaamka naye, unalala naye, unatembea naye, afu unakula naye. Tuone kama utapata afya. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Sema nakataa kutii wanadamu. Nitamtii Mungu aliye hai. Haleluya. Vita sema mtiini Mungu, mpige nani? Na atafanyaje? Atakukimbia. Kwa nini ukimbie? Ushamtii Mungu tu, Ibilisi akaja. Atafanya nini pale? Sababu tayari mamlaka ya Mungu iko pale. Mlango wa Mungu iko wazi pale. Yule mtu ameshavaa silaha za ulimwengu wa roho. Ndio maana tayari wewe unatembea ukijiamini kwamba uko kwa Yesu 100%. Na wewe ni mshindi popote unapoangalia. Sababu mamlaka ya Mungu inamwangalia mtu aliyesimama vizuri upande wa Mungu. Sema Yesu nisaidie.